Baada ya klabu ya TP Mazembe kuwasili jijini Dar es Salaam usiku wa Jumatano, siku ya jana walifanya mazoezi uwanja wa Taifa, ikiwa kama sehemu ya maandalizi kuelekea mechi yao dhidi ya Simba, ambapo mchezo huo utapigwa kesho majira ya saa 10 jioni. Kocha wa TP Mazembe kuelekea mechi hiyo alifunguka na kusema namnukuu, "Tumekuwa na msimu mzuri mwaka huu, lakini hiyo pekee haimaanishi tutashinda mechi hii. Mechi itakuwa ngumu na yenye ushindani mkubwa. Nimefuatilia mechi za Simba ilizocheza hapa dhidi ya JS Saoura, dhidi ya Al Ahly pamoja na AS Vita dhidi ya Simba. Katika michezo hiyo yote Simba hawajapoteza nyumbani, hivyo tutaingia tukiwa na umakini wa kushambulia pamoja na kukaba. Naamini wachezaji wangu hawataniangusha. Inshallah tutaondoka hapa na alama tatu." Lakini pia kocha huyo baada ya kuulizwa ana hofu na mchezo huo ambao Simba ataanzia nyumbani, hivyo kupelekea Simba kutaka mtaji wa bao nyingi, kocha huyo alisema Simba ni klabu nzuri, lakini siwezi kuwa na hofu yoyote, maana tumeshacheza mechi kubwa na ngumu zaidi ya hii, tena tukiwa ugenini. Hii haitakuwa mara ya kwanza. Okay? TP Mazembe msimu huu wa klabu bingwa waliandika historia baada ya kushinda goli 8 dhidi ya klabu ya African ya kule Tunisia. Awamu hii wapo na Simba Sports Club iliyoandika historia pia kwa klabu pekee iliyoshiriki mara ya kwanza baada ya miaka 15 na kufanikiwa kuingia robo final, tena kwa kumfunga mwanafinal wa kombe la shirikisho Afrika. Hapa nazungumzia AS Vita Club. Okay, unaweza ukatupa maoni yako kuhusiana na mechi hii inayosubiriwa sana na wanasimba wengi, lakini pia na mashabiki wa TP Mazembe. Tupa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comments. At the end usisahau kushare na kulike. Mimi naitwa Nezia Morris.